Na mtazamaji, baada ya wengi kumkejeli na wengine kumhurumia kutokana na hatua yake ya kuvaa maski ya chupa katika kivuko cha Likoni, hali yake sasa imebadilika kutokana na msaada aliopata pindi picha yake iliposambaa. Bila shaka wengi bado wanajiuliza mwanamke huyo ni nani na ilikuwaje kuwaje mpaka akaamua kuvaa maski hiyo ya chupa. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alipata fursa ya kuzungumza naye katika eneo la Likoni anakoishi, na ifuatayo ni simulizi yake katika makala ya Mwanamke Bomba wiki hii.
Kwa majina naitwa Susan Kagea na mimi ni mama watoto wawili. Na before corona mimi nilikuwa tu kiuzauzia watu maji ya kunywa ile ya 10 10. Kazi hii nimeifanya kama kwa mwaka moja hivi, hii ya kuuza maji. Na mimi kuvuka kwangu nilikuwa navuka ile nitafute watoto wangu riziki ya kila siku. Sina mtu wa kuachia watoto saa hiyo. Ni ile mtu anataka pesa, ukirudi anataka so. Na hiyo so labda umeingiza labda 70 bob, alafu ndio unakuja nao uangalie utanunua nini watoto wakule. Inabidi yule mwingine nimfunze ile kusurvive venye tumesurvive kule, naambia kuna kupata na kuna tunanunulia huyu maziwa kwa sababu yeye ndio at least ni mdogo sana hapa ndani, tunamnunulia maziwa anakunywa, alafu kesho ndio tu save time tununue labda kama unga tukipata pesa ndio nikuje nipike. Mimi kwa kweli mimi sijasoma vile, niliacha class 7, asi ile kuacha ile kwa sababu watu wanaacha shule. Ni ile wakati niliona mama kona shida, nikaambia acha mimi nikatafute kazi, nika at least tusaidiane, nikatafuta kazi ya nyumba, nikakuwa naifanya huku natumia mama pesa, ndugu zangu wanasoma. Nashukuru wamemaliza hadi form 4, though mimi nimefika class 7, nashukuru wamefika form 4 wote. Kuhusu ile mask ile yenye nilikuwa nimevaa, na ni venye sikuwa na namna ya kununua mask. Tulienda feri tukafukuzwa, tukarudi nyumbani sisi, na sasa nilikuwa na wani ya kwenda kibarua, nikauza nipate kumi yangu nirudi zangu nyumbani na watoto wangu. Ndio baadaye akasema kama mtu hana mask hakuna kupita feri. Kabidi sana nikaangalia pesa yenye niko nayo ni kidogo, ndio naenda kununua maji ya 20 mtungi 20 liter, alafu niende nikauze. Nikasema hakuna, tukarudi. Kurudi nikaona chupa kwa barabara, nikasema zile zinaweza tufaa mimi na mtoto wangu. Ndio baadaye nikachukua hiyo chupa nikakata nikavaa kama mask ya kukava mimi na mtoto wangu ili tusipatane na hilo janga la corona. Kwa kweli watu walinishangaa, wengi walikuwa wananicheka. Mpaka nikakutana na mwingine ananiambia, we msichana mrembo wafanya nini, we aibu gani hiyo wajipa? Nikamwambia venye sina namna. Wale maafisa ni wale ambao waliniona nikiwa pale feri, walikuwa wananiona nikipita tu, lakini sasa hii wakati nimekutana nao wakaniita, wakati waliniona kwa nafasi wakaniita kwa laini nimepanga. Baadaye akatusaidia na maski ya kawaida sasa, akatutoa ile machupa akatusave na zenye walikuwa nazo, mimi na mtoto wangu akatupatia maski tatu. Mimi kwa kweli hata wakati hizo picha zinasambaa mimi sikuwa na habari, sababu mimi mwenye ameniamsha ni jirani yangu asubuhi. Akachukulia tu ile mzaa mzaa wakati hiyo picha alinionyesha. Baadaye tena akanikola akaniambia nahitajika, akaniambia nahitajika kule kwa governor. Although nilikuwa na wasiwasi kwa sababu nilifikiria kama nimekosea serikali, ikabidi niende, lakini nilikuwa na ile wasiwasi.
As a committee we have decided we will support her, afanye biashara zake kule nyumbani and try as much as you can, stay at home, take care of your children.
Nilikumbuka mimi mwenyewe nina shida nyingi hata zenye hata mtu hawezi imagine, lakini nikasema kwanza nikakumbuka mamangu, sasa nimekaa 5 years kama hata tuwasiliani. Ile kumsurprise tu nikamtumia pesa, nikamwambia atoke hapo penye yako aende akaangalie nyumba, alafu afungue labda biashara. At least naweza sema maisha yamebadilika kidogo, sababu wakati wa corona nilikuwa nafikiria venye nitakaa na hao watoto wangu wakisema watu wafungiwe ndani. Nashukuru gavana kwa sababu nimejipanga, at least nimenunua chakula, nikanunua na mashine hapa itaniendelesha mimi na watoto wangu. Mpango wangu ya baadaye ni nipate venye mtoto wangu anaweza soma, at least aende shule, Unaona niko na chati hapo ile yenye najaribu kumfunza ili hata akienda kule shuleni akiona anajua ni nini. Alafu na ingine ni hii tu mashine ndio sasa itakuwa kazi kwangu sasa. Nione namna venye nitasurvive nayo.